Unajua kiwanda na tasnia ya Bongo Flava saizi inazidi kukua na kutanuka zaidi, lakini pia inazidi kupata wafuasi wengi sana ambao ndio wanaipush ama kuisogeza mbali zaidi, mbali na wasanii ambao sawa wanatupakia chakula kizuri zaidi ambacho ni muziki. Of course wengi tuna relax kwa kutumia muziki, lakini wadau pia wa muziki na wafuatiliaji wa muziki wetu wa Bongo Flava ndio wanaofanya kuwa na chachu zaidi. Sasa bwana, mwanadada kutoka kiwanda cha Bongo Flava Anjella amejikuta matatani mara baada ya Mwijaku kufanya kitu hiki ambacho kimemfanya Harmonize afunguke na kuzungumza maneno ambayo wengi hawakuyatarajia. Kweli wengi hawakuamini namna ambavyo Harmonize ameishi na Anjella na alikomtoa mpaka sasa, lakini maneno kidogo tu ya Mwijaku yamfanye afanye hiki. Kiuhalisia ni kitu ambacho wengi wanamlaumu Mwijaku, lakini hapana, hakuna namna, kwa sababu Mwijaku ni miongoni mwa wadau wa muziki. Ni nini hicho kilichosababisha Anjella kuwa kwenye changamoto na Harmonize kilichosababishwa na Mwijaku? Twende sambamba kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa umetisha moja kwa moja, maana utakuwa ni miongoni mwa wajanja ambao wanapata video zetu pindi tu zinapopandishwa hewani. Huna haja ya kuomba mtu akutumie linki, kwa sababu ukisha subscribe alafu ukagusa alama ya kengele, hasa sehemu iliyoandikwa all notifications, utakuwa umesha turn on, yani umewasha notification zako zitakazokujulisha kila kipindi ama kila video yetu tutakayoipandisha hewani. Lakini wanasema sharing is caring, kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV tuna kisapoti mno. Anyway, kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba muziki unaundwa na mwanamuziki, wadau wa muziki na sisi ambao mashabiki ambao ni kama walaji wa kile kinachozalishwa. Ukimzungumzia msanii unakuwa unazungumzia producer ama mzalishaji wa hiyo bidhaa ambayo tunaitegemea ama tunaitarajia sisi raia, sisi wafuasi wa muziki kuja kuitumia, yani kuconsume. Kwa msanii anabaki kama producer, lakini sisi ambao tunapokea muziki huo tunabaki kama consumer, maana ndio tunaotumia hiyo product. Sasa kuna watu ambao tunasema ni wadau wa muziki ambao ndio huwa wanasaidia ama wanasupport kusogeza sehemu moja kwenda nyingine. Mwijaku ni miongoni mwa wadau wa muziki huo, lakini pia mbali na kuwa mdau, yeye pia amekubali mara nyingi kwamba ni consumer wa that music. So issue imekuwa hivi tangu Anjella ameachia ngoma yake hii mpya ambayo wengi wameipokea vema of course, kwa sababu ni ipo katika mahadhi ambayo kwa namna moja ama nyingine inawagusa wengi sana, kwa sababu kadri unavyozidi kuisikia ndivyo unavyojua ni nani aliyekuwa ameandikiwa ama ilikuwa ni special kwa mtu gani. Lakini issue inabaki pale pale kwamba hana bahati, na haimaanishi kwamba she alone, au kwamba ni yeye peke yake ambaye hana bahati. Sisi ni wengi ambao tunakutana na hizo changamoto na kufikia hatua ya kuonekana hatuna bahati. Sasa hii ngoma mpya ya Hatuna Bahati ya Anjella, Mwijaku kaivalia njuga, ameiplomo vya kutosha, kaipandisha na kuifanya kuwa ngoma kubwa zaidi Tanzania. Hii effect mpaka imeshtua upande wa pili, kwa sababu ameanza kupost na kuweka kwenye bio yake mara baada ya kuvutana na mwasi wake mkubwa ambaye ni Baba Levo, Chawa Pro Max kutoka WCB. Baba Levo alisema ngoma zao huwa haziendi pasipokuwa na support yake yeye. Lakini Mwijaku akasema Anjella ni definition ya muziki mzuri kiasi kwamba akampandisha na kuweka ngoma yake kwenye bio yake, kitu ambacho kimepelekea mpaka saizi Anjella ngoma yake ni miongoni mwa trending zilizopo Bongo. Akitoka Diamond Platnumz katika nafasi ya 7, Anjella akawa 9, na leo kuamkia usiku wa leo kaangukia 8, kitu ambacho kimekuwa ni Ama imekuwa ni gumzo kubwa sana kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba Angella atafikia hapo. Sasa Harmonize ambaye yeye ndiye bosi wake mkubwa, ambaye yeye ndiye msimamizi mkubwa wa music na kazi zote anazozifanya Angella, amesema congratulations Angella, ni mtu ambaye unafanya music nzuri kwa ajili ya watu wako, hivyo I'm planning to give you a gift. Na tunajua watu wao huwa ni watu wa kupeana zawadi mara kwa mara. Tunachokisubiri je, ni zawadi gani ambayo Angella anapewa? Lakini je, ni sahihi Mwijaku kumlinganisha Angella na Diamond Platnumz? Wengi hapa ndo kitu ambacho wanakizungumzia kwamba Mwijaku kafeli, this is not right, kwa sababu Angella ni mtoto wa msanii ambaye ni wajuzi, huwezi kumlinganisha na Diamond Platnumz. Acha maoni yako, na wewe unaizungumziaje kauli ya Mwijaku? Lakini usisahau kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu. Lakini kama bado pia huja subscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV, with you everywhere.